I want to take this opportunity to welcome each one of you to Gospel Outreach Church in Salgaa. Gospel Outreach Church in Salgaa is situated along the Nakuru Eldoret Highway. As you are getting to Salgaa, on your right-hand side, after Ben's Lodge, there you find Gospel Outreach Salgaa. You can also use Google Map to get to Gospel Outreach Salgaa. Our services are always on Sunday as from 9 a.m. That is our first service. Our second service is from 11 a.m. to 12:30 p.m. And God bless you as you visit us. Praise the name of the Lord.
Mwaka wa 22 tumeumaliza. Tulikuwa hapa tukauambia bye bye. Bwana asifiwe sana. So 2022 imebaki tu kuwa ni historia, mambo yaliyotendeka, mambo tuliyoweza, mambo tuliyoyashindwa, lakini tunashukuru Mungu. Mwaka huo kuwa mwaka ulikuwa na ugumu wake, lakini neema ya Mungu kabisa kabisa tunaona ilitutosha. Lakini wakati nilikuwa nawaza habari ya huo mwaka ambao ulipita, na mambo ambayo tuliyapitia, na nikiwaza pia Bwana unataka mwaka wa 23 tufanye namna gani, mambo kadhaa ambayo Bwana aliweza kunisaidia kuelewa. Jambo moja, Mungu aliniambia kwamba twahitaji kuingia mwaka wa 2023 tukiwa na, tunasema kwa kizungu, a clean slate. Bwana asifiwe sana. Maana yake unajua slate ni kale ka kitu kanaandikiagwa juu yake, Kama kameshafutwa. Amen. In other words, Mungu anataka mambo ya 2022 tuyaachane nayo, tuyasahau. Bwana asifiwe sana. Anataka tuingie kama vile neno lilitueleza ya kwamba Yakobo alifika mahali akaondoa kila kitu, akatoa, akavukisha watu yake, mali yake, akabaki yeye na Mungu. 2023 Mungu anahitaji ya kwamba tuweze kuyaondoa mambo yale tulikuwa nayo. Inawezekana huu mwaka kuna watu walikukosea. Mwaka huo ulipita, kuna watu walikukosea na ukaumia moyo sana. Na Mungu anasema usiendelee na mwaka wa 2023 na maumivu ya moyo. Samehea hiyo watu. Ingia 2023 kama hakuna mambo yanakusumbua. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hivyo ndivyo Mungu anataka tuingie mwaka huu tukishaondoa mizigo, tukiondoa mambo yale yote ambayo yamekuwa yakitusumbua. Kwa hivyo neno linasema hivi, kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 13 mstari wa 5 hadi 7 inasema, jijaribuni wenyewe kwamba mmekuwa katika imani, thibitisheni wenyewe au hamjijui wenyewe kwamba Yesu Kristo yu ndani yenu, isipokuwa mmekataliwa. Lakini natumaini kama mtajua ya kuwa sisi hatukukataliwa, nasi twamwomba Bwana msifanye lolote lililo mbaya, si kwamba sisi tuonekane tumekubaliwa, lakini nyinyi mfanye lile lililo njema, tujapokuwa sisi tu kama waliokataliwa. Sikia vile inasema. I like the English version that says, examine yourself to see whether you are in the faith. Test yourself, or do you not realize this about yourself, that Jesus Christ is in you, unless indeed you fail to meet the test. I hope you will find out that we have not failed the test, but we pray to God that you may not do wrong, not that we may appear to have met the test, but that you may do what is right, though we may seem to have failed.
Bwana asifiwe sana. Amen. Hili ni neno la Mungu ambalo liliingia katika moyo wangu, that examine yourself and see whether you are still in the faith. Tunapoanza mwaka huu, Mwaka huu wa 2023, tunapoanza, neno linatuhimiza ya kwamba examine yourself, jichunguze, jiangalie, are you still in this faith? Bwana asifiwe sana. Kwa sababu inawezekana mambo ya 2022 yalikusukuma hadi haumo katika imani. Bwana asifiwe sana. Inawezekana umebaki tu na Bwana asifiwe, lakini hata ukijichunguza kabisa kabisa kabisa, unaona ya kwamba uhusiano wako na Mungu haumo, na kama umo, uko chini. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tunapoanza mwaka huu, kuna kitu tunafaa kufanya, kujichunguza. Na ukisikia kana kwamba kuna udhaifu kidogo, basi jirudie, urudi mahali unapostahili na uanze safari upya na Mungu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Praise the name of the Lord. It says, test yourself. Huh? Angalia mambo yalivyo. Angalia hiyo safari umeenda. Just jiita mkutano. Jiulize kweli, 2022 nimetembea na Mungu? Basi wewe mwenyewe utajijibu, because according to this scripture there are people who will find that they failed the test. Bwana asifiwe sana. And whichever way, God wants to start a new beginning this year with you. Bwana asifiwe sana. Whether you fail the test or you pass the test, but God says, this is a new season, this is a new year, and I want us to start this journey together. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. It is a new beginning katika maisha. Bwana asifiwe sana. New year brings a new chapter in our life. Inaleta ukurasa mwingine katika maisha yetu. Mwaka huu hakuna mtu anajua itakuwa namna gani. Bwana asifiwe sana. Lakini what we say is that let God be the main character of your book. Bwana asifiwe sana. Because actually life is like a book. It is full of chapters. There are people who their book has 50 chapters and only one chapter has been opened. But 2023, God is now ready to open another chapter in your life, and let God be the main character in that book. Bwana asifiwe sana. One thing I want to encourage you this year, you do not have to fear the uncertainty of the future. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu usianze kuwa na uoga, usianze kujiuliza itakuwaje, usianze kuona ugumu wake, maana Mungu anasema hivi, Deuteronomy chapter number 31 verse 8, it says, it is the Lord who goes before you. He will be with you. He will not leave you or forsake you. Do not fear or be dismayed. Ya kwamba naye Bwana ndiye atakaye kutangulia, atakuwa pamoja nawe, hata kupungukia wala kukuacha. Usiogope wala usifadhaike. Mwaka huu tunapouanza, Bwana asifiwe sana. Huu mwaka tunapouanza, wapendwa, usiogope. Ya muhimu ni kujua ya kwamba it is the Lord who will go before you. Bwana asifiwe sana. And when you put God in front, ukiweka Mungu mbele katika mambo yako, ukiacha Mungu awe ndiye anayekuongoza katika mambo yako, hakuna siku utashindwa. Hakuna siku utashindwa, utakuwa mshindi katika maisha yako. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo mwaka huu tumeuanza. Huu ni mwaka ambao tunatarajia mambo mazuri. Kila mtu anasema ni mwaka wa mavuno. Kila mtu anasema ni mwaka wa kibali. Kila mtu anasema ni mwaka ambao umejaa mambo mazuri. Matarajio yetu sisi zote ni kwamba mwaka huu uwe ni mwaka uliojaa mambo mema kwetu. Huu ni mwaka wa kuinuliwa kutoka level moja hadi level ingine. It's a new year. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. This is a new year. Kwa hivyo wapendwa, hatufai kuogopa, bali tunafaa kumtumainia Mungu katika safari hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. When you read the book of Isaiah, chapter number 61, from verse 1 to verse number 7. Anaanza kwa kusema kwamba Roho ya Bwana i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Ametuma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao. Bwana asifiwe sana. Isaia anaandikia taifa la Israeli. Ujumbe ule Isaia analetea taifa la Israeli ni ujumbe wa kuwatia moyo, ni kuambia kwamba ingawa mmepitia mambo mazito, ingawa mmekuwa na wakati mgumu, lakini Mungu anakuja sasa kuwapea mwanzo mpya, mwanzo ulio na matumaini. Bwana asifiwe sana. Inawezekana mwaka uliopita, mwaka wa 22, umepitia tu changamoto za kivyake, umekutana na mambo yakakusukuma sana. So Mungu anakuambia ya kwamba haijalishi, ni kweli umekuwa umepitia hayo, lakini sasa ninakuja tena kukupea tumaini jipya. Bwana asifiwe sana. Yaani anasema ya kwamba kufunguliwa kwenu kumekaribia. Mwaka huu ni mwaka wa kibali. Mwaka huu ni mwaka wa kufunguliwa. Mwaka huu ni mwaka wa mambo mazuri. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo wakati anasema ninakuja kuwaletea mwaka huu, Roho wa Bwana ako juu yangu, na kusema kwamba huu ni mwaka mpya. Wakati neno la Mungu linaongea juu ya kitu kipya, inamaanisha ya kwamba ni kitu kiumbwe tena. Bwana asifiwe sana. A new thing, it means a new creation. Kitu kiumbwe tena. Ni kwamba Roho huyu wa Mungu ambaye ndiye anaumba vitu ako juu yako sasa mwaka huu kuanza kukuumbia mambo mapya. Bwana asifiwe sana. Mambo mapya. Roho wa Bwana ndiye anaumba mambo mapya. Bwana asifiwe sana. Lakini anasema nini? Katika mambo haya ambayo tumeyaona hapa, kuna mambo manne ambayo yatafanyika mwaka huu. Bwana asifiwe sana. Kulingana na maandiko haya, maandiko yanasema jambo la kwanza ya kwamba the Lord has anointed me to preach good news to the poor. Bwana asifiwe sana. That means number one, ya kwamba the kingdom of God this year is going to enlarge, is going to grow in the name of Jesus Christ. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba mwaka huu na shughuli mingi ambayo tutakuwa nayo ni kwamba itaanza, neno la Mungu litahubiriwa zaidi, neno la Mungu litatamba zaidi, neno la Mungu litawafikia wengi zaidi, na wakisikia habari njema wengi watamwitikia Mungu na watakuja kwa ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Na kutakuwa na ufufuo wa ajabu wakati Roho wa Mungu anatembea na kupanua ufalme wake, kutakuwa na ufufuo wa ajabu, na wewe usije ukapitwa na hiyo wakati. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Hallelujah. Because this is a year that, and I believe the Holy Spirit is speaking the truth, that this is a year that captives will be freed. Watu wengi watakombolewa. Bwana asifiwe sana. Waliofungwa kwa dhambi watakombolewa. Waliofungwa kwa dini watakombolewa. Waliofungwa kwa mambo tofauti tofauti, there shall be total deliverance. Bwana asifiwe sana. Na watu watakuja kwa ufalme wa Mungu. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Tuamini Mungu kwamba mwaka huu anaenda kutenda. Bwana asifiwe sana. Number 2, bind broken hearts. Bwana asifiwe sana. The Bible says when the Spirit comes, he will heal the broken hearted. Watu waliovunjika mioyo mwaka huu, Mungu anakupa tumaini jipya ya kwamba anaenda kukutia moyo tena mwaka huu. Kwa sababu ya mambo yaliyopitia mwaka huu, kuna wengi wamevunjika moyo. Kuna watu wengine hata wamerudi nyuma katika wokovu kwa sababu ya kuvunjika moyo. Kwa sababu ya vile ndoa zimekuwa na changamoto, kuna watu wamevunjika moyo. Kuna watu wako katika ndoa lakini na machozi na maswali mengi na kuuliza Mungu, itakuwa hivi mpaka lini? Wacha nikuletee ujumbe mpya. Kwa hiyo uliyevunjika moyo, Mungu anasema anakuja kuwainua waliovunjika moyo. Bwana asifiwe sana. Mwaka huu anakuja kuponya mioyo ambayo imevunjika. Bwana asifiwe sana. Kuponya mioyo ambayo imevunjika. The other thing that we will see is that also there will be change. Bwana asifiwe sana. Kutakuwa na mabadiliko. Verse 3, to grant to those who mourn in Zion, to give them a beautiful headdress instead of ashes, the oil of gladness instead of mourning, the garment of praise instead of faint spirit, that they may be called oaks of righteousness, the planting of the Lord, that they may be glorified. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. To give them beauty for ashes, oil of joy for mourning, the garment of praise for the spirit of heaviness, that they might be called trees of righteousness, the planting of the Lord. Bwana asifiwe sana. What does it mean when the Bible says, I will give them beauty for ashes? Bwana asifiwe sana. Wakati maandiko inatuambia hivyo, inamaanisha nini? Wakati wa Biblia, watu walipokuwa na shida, walipokuwa katika shida, walikuwa wanachukua majivu, wanakaa kwa hiyo majivu. Unakumbuka Job alikuwa amekaa kwa majivu. Ukweli alikuwa amekaa kwa majivu kwa sababu ya vinonda yake, lakini ukweli ni kwamba hiyo ilikuwa ni tabia ya Biblia. Wakati watu wako na shida, wanakaa kwa majivu, wanajipaka majivu. Bwana asifiwe sana. So wakijipaka majivu, wewe ukikutana na hiyo mtu ambaye amejipaka jivu uso, unaenda kando. Bwana asifiwe sana. Unajua huyu mtu mambo imemkalia. Bwana asifiwe sana. Ilikuwa ni njia moja ya kusema simunihurumie. Jameni, mambo imenikalia. Amen. Lakini Mungu anasema ya kwamba sasa ingawa ni hivyo, mimi ninaenda kuondoa hiyo na ninataka kuleta urembo. Bwana asifiwe sana. Ulikuwa umechakaa, ulikuwa umekaa kitu haipendeki. Bwana anakuja kuleta urembo, beauty. Bwana asifiwe sana. Utaanza kupendeka. Mungu anakuondoa katika hiyo hali ya majivu, hali ya mashida, hali ya kilio, na kukuweka katika hali ya kupendeka. Haleluya. Sema amen. Bwana asifiwe sana. Labda umepitia hali kama hizo, hali ngumu, lakini Mungu anasema ninakuja kukutoa katika hali ya kilio na majuto na kukuweka katika hali iliyo bora. Labda watu walikuwa wanakuona wanatoroka, sasa watu watakupokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Alafu anasema ya kwamba the oil of joy for mourning. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati watu walikuwa wakiomboleza katika Biblia, hawakuruhusiwa Kujipaka mafuta. Wakiomboleza hawakuruhusiwa kujipaka mafuta. So walikauka. Bwana asifiwe sana. Unajua kuna maji ingine ukioga naye, maji ingine tu ukioga naye, uoge naye, ukichoka hata ukiwa mweusi unaonekana sasa uko white. Bwana asifiwe sana. Yaani unaparara kuparara. Yaani unaparara kuparara. Bwana asifiwe sana. Mpaka uso ikionekana ni kama iko tu na malaini ya mito mito ikipitia kutoka pahali fulani ikiishia huku. Yeah? Lakini Mungu anasema inawezekana huo mwaka umekupararisha sana. Bwana asifiwe sana. Nitakupaka mafuta. Bwana asifiwe sana. Nitakupaka mafuta. Nitakuondolea kila aina ya kuparara. Nikupake mafuta uanze kushine. Mtu akipakwa mafuta, yani jua tu ikimguza hivi inatoa tu mwangaza. Bwana anaanza kumetameta. Wacha mwaka huu ukuwe mwaka wa kumetameta kwako. Bwana asifiwe sana. Naomba mwaka huu Bwana akupake mafuta katika jina la Yesu. 2022 inaweza kuwa ilikupararisha, lakini mwaka huu tu wacha Mungu akupake mafuta uanze kung'ara in any area ambayo utakuwa katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Alafu anarudi anatuambia kwamba kitu kingine, it is a garment of praise that God is going to give us 2023, a garment of praise. Garment ni kitu ya kufunika. Bwana asifiwe sana. Garment ni kitu ambayo inakufunika, au kwa njia tu itakayoeleweka. Garment ni nguo. Bwana asifiwe sana. Nguo, na ni nguo tu smart. Bwana asifiwe sana. Amen. Garment ni nguo inakufunika, ni nguo smart. Sijui mwaka huo wa 2022 ulifunikwa na nini? Inaweza kuwa ulifunikwa na disappointments, inaweza ulifunikwa na uzito wa moyo, lakini Mungu anasema kwamba sasa naenda kuondoa uzito wa moyo na kuwekea vazi lingine la sifa. Bwana asifiwe sana. Verse 7. I want to read verse 7. Verse 7 inasema, badala ya aibu yenu mtapata maradufu, badala ya fedheha mtaifurahia sehemu yao. Basi katika nchi yao watamiliki maradufu, furaha yao itakuwa ya milele. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Instead of your shame, there shall be a double portion. Instead of dishonor, they shall rejoice in their Lord. Therefore, in their land they shall possess a double portion. They shall have everlasting joy. Bwana asifiwe sana. This year, God is promising a double blessing for the struggles that you went through in 2022. Bwana asifiwe sana. Ndivyo hii maandiko inasema. Mahali uliona aibu, Mungu anakuja kuondoa aibu. Bwana asifiwe sana. Amen. Mungu anakuja kuondoa aibu. Na badala yake anasema nitalipa mara mbili. Utapata mara mbili. Bwana asifiwe sana. Labda mwaka huo 2022 kuna mambo tu umepitia ambayo yalikuwa yanakutia aibu saa ingine. Bwana asifiwe sana. Si unajua kuna mambo ambayo haisema semwi kila wakati. Kuna mambo, unajua mtu akifanikiwa ataongea mambo yake. Lakini wakati mambo si mazuri, hata hutaki hiyo mambo ijulikane. Bwana, si ni kweli? Mungu anasema ya kwamba badala ya shame, mahali ulipata aibu, Mungu anasema ya kwamba anaenda kukupa maradufu. Mahali ya kwamba, mahali ambapo haukuheshimiwa, watu wakakudharau, Mungu atakuinua tu, atakupea kibali. Wale waliokudharau wataanza kukuheshimu tena.
Bwana asifiwe sana. Waliokuita majina wataanza kukuheshimu tena. Bwana asifiwe sana. Na hiyo ndio mpango wa Mungu. When he talks about a new beginning, it means new things are going to happen in your life. Bwana asifiwe sana.
Labda umesikia neno hili na labda hujapeana maisha yako kwa Yesu. Ujue kwamba Yesu ndiye njia ya kweli na uzima. Wote watakaomkimbilia Yesu, maandiko inatuambia watakuwa salama. Na hujaokoka, na leo hii unasema ya kwamba Bwana, ningependa kuokoka. Popote unapotutazama, nataka uombe pamoja nami ombi hili. Bwana, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako. Nimesikia neno lako na mimi ninajua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi. Leo hii Bwana, nimekukimbilia kwako Yesu. Ninakiri ya kwamba Yesu wewe ni Bwana katika maisha yangu. Bwana, upate kuniokoa. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini.